Kwanza inatakiwa ufahamu, Niffer inabidi ajue kuwa ukishakuwa na hela lazima uchukiwe. Umeona kama mimi hapa, unafikiri kuna watu wanafurahia ma endorsement haya, discount center hela anazonipa mazuio, kuna mtu anafurahi? Ni nyinyi waandishi wa habari mnafurahi kwa sababu ni marafiki zangu na mimi nawapa riziki. Lakini ningekuwa siwapi riziki nyinyi wenyewe mngenichukia. Wewe unaona kwa Mwarabu kaamka asubuhi saizi kaja discount center. Amenitia hela kwenye account, ameambia MWIJAKU nakukabidhi mwaka mzima mpaka uingie kaburini. Discount center ya kwako. Analipa shilingi ngapi? Unafikiri kuna mtu atafurahia? Kwa hiyo hata kwa Niffer watu lazima wamchukie kwa sababu alikuwa anatengeneza maokoto, lakini pia na yeye Niffer alikuwa na kielele sana. Kwa ni sisi hatuoni maafa. Mimi wao nilikupitia ukurasa wangu nilisema nitatumia makampuni yangu, nitakusanya hela, wale makampuni yangu yanipe hela nipeleke. Lakini sio kwa kukusanya Watanzania ambao wana njaa, wana shida. Alafu unapofanya vile unaigombanisha serikali na watu. Maana unatengeneza picha kwa serikali inashindwa kusaidia mpaka watu wajitokeze wachangie. Na kwa nini uigombanishi serikali na watu wakati Rais Samia Suluhu Hassan alishasema nitahudumia mahitaji yote ya wagonjwa na nitasimamia maziko ya wote waliotangulia mbele haki. Na jana nimemwomba Mheshimiwa Rais kupitia Waziri Mkuu, endapo kama itawapendeza waandikie barua mabenki yote ambayo baadhi ya wafanyabiashara